Fikiria hili kwa sekunde chache. Ni miisho ya mwaka 2026. Upo peke yako mahali fulani, labda chumbani au nje ukiangalia anga. Unajiuliza swali moja tu. Je, nilifanya nilichopaswa kufanya? Swali hilo linaweza kukuumiza au kukupa amani. Kila kitu kinategemea maamuzi unayoyafanya leo, si kesho. Vijana wengi wanaingia mwaka mpya wakiwa na matumaini makubwa, lakini hutoka wakiwa na maumivu makubwa zaidi. Sio kwa sababu hawana ndoto, bali kwa sababu hawana focus. Dunia ya leo imejaa kelele, simu mkononi, mitandao ya kijamii, presha ya mafanikio ya haraka na matarajio ya watu pia. Kila kitu kinavutia umakini wako, mpaka mwisho wa siku unajikuta unakuwa mtazamaji wa maisha badala ya mshiriki. Na hapa ndipo tatizo kubwa lilipo. Sio kwamba vijana hawajui wanachokitaka, bali hawakai muda mrefu na kitu walichokianzisha. Wanachoka haraka, wanabadilisha mwelekeo kabla hata hawajaona matokeo ya kile walichokianzisha. Kuna ukweli mmoja mchungu ambao watu wengi hawapendi kuusikia. Hakuna mtu anayeshindwa kwa sababu hana uwezo. Wengi hushindwa kwa sababu hawajiamini vya kutosha kuendelea pale ambapo hakuna applause. James Clear kwenye kitabu cha Atomic Habits anasema kwamba you do not raise to the level of your goals, you fall to the level of your systems. Kwa Kiswahili rahisi, malengo hayakupeleki juu, tabia zako za kila siku ndizo zinakupeleka juu au chini. Tunataka ushindi wa haraka kwenye dunia ambayo inahitaji uvumilivu wa muda mrefu. Hebu nikuambie hadithi fupi. Kuna kijana mmoja niliwahi kukutana naye. Alikuwa na kipaji kikubwa sana. Kila mtu alimuona kama mtu wa mbali, lakini kila mwaka nilipomuuliza unaendeleaje, jibu lilikuwa lile lile, nipo kwenye mipango. Miaka ilipita, wengine waliokuwa chini yake wakampita, sio kwa sababu walikuwa bora, bali kwa sababu waliamua kukaa na kitu walichokichagua mpaka kikathibitika. Napoleon Hill kwenye Think and Grow Rich aliandika ya kwamba lack of decision is the enemy of progress. Kukosa uamuzi ni adui wa maendeleo, na vijana wengi wamekwama hapo. Wanajua wanachokitaka, lakini hawaamui kwa dhati kukilinda dhidi ya vishawishi. Focus sio kusema ndio katika kila kitu kizuri. Focus ni kusema hapana kwa vitu vingi ili kulinda kile kimoja muhimu. Focus ni kukubali kuchoka, kukosa starehe za muda mfupi na kuonekana kama umechelewa, ili hali unajiandaa kufika mbali. Mwaka 2026 hautakuuliza una miaka mingapi, hautakuuliza ulitoka wapi, utakuuliza swali moja tu: ulikuwa serious kiasi gani? Serious na ndoto zako, serious na muda wako, serious na maisha yako. Uhalisia wa vijana wa sasa ni huu: wengi wanaishi kwa comparison, wanajipima kwa mafanikio ya watu mitandaoni bila kujua gharama yake. Wanataka matokeo bila mchakato, lakini hakuna ushindi unaokuja bila kukaa gizani kwa muda. Kama unasikiliza podcast ya leo, nataka ujue hili kwa uhakika kabisa. Hauhitaji kuwa na kila kitu ili uanze. Unahitaji focus moja tu ya kweli, moja. Ukiilinda hiyo, mengine yanafuata. Mwaka 2026 unaweza kuwa mwaka ambao utaacha kuanza upya kila Januari. Unaweza kuwa mwaka ambao watu watakuuliza ulibadilisha nini, na wewe utajibu nilijibadilisha. Na kabla sijamaliza, nataka nikuachie maneno haya ya mwisho. The future belongs to those who can say no to distractions and yes to discipline. Chagua focus, chagua nidhamu, chagua kuwa mtu ambaye Disemba 2026 utajivunia maamuzi ya Januari 2026. Mimi ninaamini unaweza. Swali ni je, unaamua?